Sikizishe neno lako Baba. Tunaamini ya kwamba tumeingia mahali hapa tukiwa na mizigo, lakini Mungu rehema, kama jinsi vile umesema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, tunajua liko pumziko tena kwa wote waaminio ambao wamekuja mbele zako na wanalifuatilia neno hili popote pale walipo, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Ujumbe wetu ambao tunausikia jioni ya leo, na hatimaye tutakuwa na kipindi cha maombi na maombezi, ni chini ya kichwa kisemacho tumche Mungu tupate mema siku zote. Tumche Mungu tupate mema siku zote. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari ule wa 24. Kumbukumbu 6:24. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote. Tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuaminivyo katika neno, na ndivyo neno linavyosema kwamba wote wamchao Bwana, wamwaminio Bwana, yeye kwao ni baba yao, na wao ni watoto mbele yake. Tu watoto wa Mungu, na tena yeye ni baba yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kuwa wako watu ambao wanazaliwa kutokana na Mungu, sio katika mwili, lakini ni wale wanaozaliwa katika roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo wale wamwaminio Kristo na wakaziacha dhambi zao na kutubu, wakapewa kuzaliwa katika roho, watoto wa Mungu. Maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu ndiko huko kunakotajwa, kunakotokana na kumwamini Kristo na kuziacha au kutubu dhambi zetu zote. Kwa hiyo aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na kwa sababu yeye anakuwa ni uzao wake Mungu unakaa ndani yake. Mungu asiyekuwa na dhambi, yeye naye anapata msamaha wa dhambi ili afanyike kuwa uzao wake Mungu, mtoto wa Mungu, anamcha Mungu, anamwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17. Kitabu cha Warumi sura ni ya 8 na mstari ni wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho Mungu anashuhudia ndani yao waliomwamini Kristo kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Mstari wa 17. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu. Angalia maneno hayo mazito kabisa.
Tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Watoto wa Mungu, tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko ndiko kumcha Mungu, na kama maandiko yanenavyo kwamba tumche Bwana Mungu wetu tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tatizo lililoko, wanadamu wengi hawamchi Mungu. Wanataka mema siku zote, lakini pasipo kumcha Mungu ni jambo ambalo haliwezekani. Sisi tuliopata neema ya kumjua Mungu, ya kumjua Kristo, sisi tuliopata neema ya wokovu, lazima tujue kwamba mema yanakuwa juu yao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Tumche Bwana Mungu wetu tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Hilo ni fungu la watu wanaomcha Mungu, kuona mema siku zote, kupokea mema, kuhifadhiwa na kuwa hai kama tulivyo, ni fungu lao watu wanaomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa sababu maandiko yanasema katika Mithali sura ya 17 na mstari ule wa 20. Mithali 17 mstari ule wa 20. Mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema. Mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema, na mwenye ulimi wa upotofu huanguka katika misiba. Tu anaanguka kwenye matatizo. Yeye fungu lake siku zote linakuwa ni matatizo. Fungu lake siku zote kutokupata mema. Kwa hiyo mtu kama hapati mema, kinyume chake anapata nini? Anapata nini? Anapata mabaya, kwa sababu ya ukaidi anaokuwa nao mtu wa kuto kumcha Mungu. Kwa hiyo tunataka mema, tunapenda mema, na tunajua jinsi ambavyo Mungu wetu yeye ndiye aliye mwema. Hakuna mwingine aliye mwema kama Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu huyu tunayemcha, kama jinsi ambavyo hata Kristo Yesu mwenyewe alithibitisha kwamba aliye mwema ni mmoja tu. Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Marko sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti akamuuliza. Hapa alikuwa anapiga magoti Yesu. Akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Mwanadamu wema wake una mipaka, ndio maana yake. Mwanadamu wema wake kuna mahali unaishia, hawezi kuwa mwema zaidi ya hapo. Mtu amekufa, wema wa mwanadamu ni wa kukuzika, wa kutafuta pesa anunue sanduku, kutafuta pesa kinunuliwe chakula msibani, kutafuta pesa kukusindikiza. Huo ndio wema wa mwanadamu kwa mtu aliyekufa. Lakini wema wake Mungu katika tatizo kama hilo ni kukurudishia tena uhai wako katika jina la Yesu. Mungu aliye mwema alipokwenda kwa Lazaro hakuomboleza pamoja na waombolezaji. Yeye aliuliza, mmemweka wapi? Walipompeleka kaburini, akafika mahali akamhurumia, akalia machozi, akaita, Lazaro njoo huku nje. Huyo mwema mmoja Akamfufua tena Lazaro. Lazaro akarudishia uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwema ni mmoja tu, mmoja tu ambaye anaweza akamponya mwanadamu, akamwokoa mwanadamu na mauti ya milele, na kinyume chake mtu huyu akapatiwa uzima wa milele. Mwema ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wema wake Mungu unakuwa juu yao wamchao. Huyu Lazaro ambaye tunasoma habari zake alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anamcha Bwana. Ndio maana Yesu akaacha shughuli zake zote, akawaambia wanafunzi wake kwamba twendeni tukamwamshe Lazaro. Na ilikuwa ni mji mwingine, sio mji ule ule. Wakafunga safari. Hebu mwangalie huyu mtu mwema ambaye aliwaacha wanadamu wengine wote waliojifanya wema wote, akawapa siku 4 washughulike na kifo na maombolezo ya Lazaro, wauonyeshe wema wao wote. Na ndivyo ilivyokuwa. Wote waliokuwa wema na waliokuwa wanajulikana kwamba ni wema wakaenda katika msiba huo, wakaomboleza siku 4. Lazaro yuko kaburini ameoza sasa. Alipokuja huyu mwema mmoja, akaja mwema mmoja akauliza, mmemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 103 mstari ule 13. Zaburi ya 103 mstari wa 13. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Anavyowahurumia wamchao. Huruma yake Mungu inakuwa juu yao watu wanaomcha Bwana. Kumcha Bwana ni nini? Labda tungefika mahali tukajiuliza, hawa watu ambao Mungu anawahurumia wamchao Bwana, Mungu wema wake kwa wamchao Bwana, hao watu wamchao Bwana wanaomcha Mungu ni watu wa namna gani? Mtu anayemcha Bwana ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, anaishi kwa hofu ya Mungu, yani kwa kuogopa kumtenda Mungu dhambi, na hilo likasababisha mtu huyu sasa akawa mnyofu katika njia zake, kwa sababu ndani yake anaogopa sana kumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo anajiangalia jinsi anavyoenenda kuishi maisha ya haki na kuziendea njia za haki za Mungu wake katika kila jambo, akimwabudu huyo Mungu na kumcha huyo Mungu kama impasavyo. Tunaweza kuangalia mfano mmoja wa watu ambao wanatajwa katika Biblia kwamba walikuwa ni wacha Mungu. Ayubu. Ayubu anatajwa katika Biblia kwamba alikuwa ni mcha Mungu, na wakati wake Ayubu aliuona wema wake Mungu. Wema wake Mungu ambao unakuwa juu yao wamchao Bwana. Wema wa Mungu kwa ajili ya wamchao. Ayubu, kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona sifa ya mtu ambaye anamcha Mungu. Mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ayubu anatajwa kwamba alikuwa anamcha Mungu na maisha yake yalikuwa ni ya kuepukana na uovu, akiziendea njia za haki, njia zake Bwana. Na tunaona mtu alikuwa anamcha Mungu. Sasa maisha yake yalikuwaje? Je, wema wa Mungu uliambatana na maisha ya Ayubu? Hapo hapo Ayubu sura kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Ayubu sura kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Kisha walizaliwa kwake wana 7, huyo Ayubu yani akawa na watoto 7.
au ni wa kiume, na binti watatu, jumla watoto wake hapo 10. Amchaye Bwana, Bwana atampa uzao. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu huyu jinsi ambavyo alikuwa na mali kwa ajili ya mahitaji yake na ziada. Alikuwa na vitu vingi. Hakuwa anaishi maisha kupungukiwa. Wema wa Mungu ulikuwa juu yake Ayubu, mcha Mungu. Lakini angalia leo, watu wanataka kufanikiwa, watu wanataka mali. Mungu afungulie milango, Mungu awabariki, wastawi, wakati hakuna kumcha Mungu. Ndugu zangu, lazima turudi katika kanuni za Mungu, turudi katika neno la Mungu, tuone watu wale walifanikiwa, watu wale walikula mema ya nchi, walikuwa ni watu ambao walikuwa na maisha ya aina gani. Tusiangalie tu kufanikiwa kwao, lakini tuziangalie na njia zao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo walivyokuwa kina Ayubu. Lakini pia tunaweza kujifunza maisha ya mtu aliyekuwa au watu waliokuwa na mcha Mungu katika Biblia kwa kuangalia habari za akina Elisabeti hapa katika Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 6. Luka 1 mstari wa 5 mpaka 6. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walikuwa ni nini? Walikuwa watu aina gani? Walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hao ni wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu hao, watu wenye haki wakiendelea mbele za Mungu bila lawama. Na ukifuatilia habari hii, watu hawa katika uzee wao walikuwa hawana mtoto, walikuwa hawajabahatika kupata mtoto, lakini kwa sababu walikuwa ni wacha Mungu, watu wenye haki, wakiendelea mbele za Bwana pasipo lawama, ilifika wakati Mungu yeye mwenyewe katika uzee wao, wazee hawa wawili, akawapa mtoto, na huyo mtoto ndio Yohana Mbatizaji, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Watu ambao walikuwa wanamcha Bwana, na watu hawa wakawa wanapata mema siku zote za maisha yao. Lakini sio hilo tu. Bwana anasema pia kwamba alihifadhi, neno linasema alihifadhi uhai wao kama jinsi ambavyo walivyokuwa wanaenenda watu hao. Kwa hiyo kumcha Bwana ni maisha ambayo, maisha ya haki anayokuwa nayo mtu mbele za Mungu, na mtu yule akaendelea katika amri za Bwana na maagizo yake bila lawama. Katika wajibu wake alionao kwenye imani, mtu huyu anasimama na hana lawama katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mcha Mungu. Halaumiwi kwamba hakuja ibada, halaumiwi kwamba sijui hakuwepo kwenye zamu yake, halaumiwi kwamba ni mtu ambaye sio amefanya. Tofauti na jinsi ilivyo leo, watu wamejaa maisha ya lawama mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Huko siko kumcha Bwana, huko hakuitwi kumcha Bwana. Tujifunze maisha ya watu ambao walimcha Bwana na watu hao wakauona wema wa Mungu siku zote za maisha yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali sura ya 14 mstari wa 27. Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 14 na mstari ule wa 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Oh, neno hili ni zito. Ni maneno mazito haya. Maneno mazito haya. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tunahitaji Mungu atutetee. Kuna wakati tunahitaji Mungu atuponye. Kuna wakati tunahitaji Mungu atuepushe na mauti. Kuna wakati tunamhitaji sana Bwana kwa ajili ya mambo yanayotukabili. Mimi nataka nikwambie leo, kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Mtu unapokuwa unaishi maisha yasiyokuwa na lawama, maisha ya haki, unaendelea mbele za Bwana ukiwa unaziangalia njia zake na maagizo yake, wewe ni mtu unayemcha Bwana. Hiyo ni chemichemi ya uzima. Hata kama mashetani yamejikusanya yanataka kukuua wewe, hizo nguvu za mauti hazikuwezi katika jina la Yesu. Narudia tena, hazikuwezi katika jina la Yesu. Shetani huwa anatafuta mlango wa lawama, anatafuta mlango wa kupita ili aweze kutekeleza jambo lake. Atalipata wapi kwa mcha Mungu? Huo mlango haupo. Hapo pa kupenya hapapo. Huyu mtu anamcha Bwana, adui atapita wapi? Atatumia mlango gani? Mtu ambaye anaenda kwa haki mbele za Bwana, mtu anayeangalia maagizo yake na amri zake, na kila neno analiangalia, adui atapita wapi? Ndio maana maandiko yanasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo wenzetu walivyojifunza, na huo ndio ukweli wa neno la Mungu ambalo wakati huu watu waliangalia sana hilo. Watu wameruka, wameacha haya maagizo. Wao wanachoangalia tu kufanikiwa, wanachoangalia tu wanastawi namna gani, niombee, na kuanza kukimbia kimbia kwa watumishi wa Mungu, kukimbia kimbia kwa manabii, kwa mitume, kukimbia kimbia huko. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima katika jina la Yesu. Haijalishi uko wapi. Heri yako kama uko mahali ambapo unafundishwa kumcha Bwana. Hapo ni mahali ambapo unatakiwa upashikilie. Kaa mahali hapo, dumu mahali hapo, ishi mahali hapo, maana unafundishwa kumcha Bwana, na hiyo ndiyo chemichemi ya uzima katika jina la Yesu. Mahali kwenye chemichemi ya uzima, hiyo chemichemi ya uzima ikikububujikia, kila kitu lazima kistawi katika jina la Yesu, maana kuna chemichemi mahali hapo. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 10. Kumbukumbu sura ile ya 8 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 10. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali.
Nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mwenye kutupatia vitu vizuri, mwenye kutufungulia milango ya mafanikio, yeye mwenye kutuweka katika nchi nzuri namna hiyo, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Mwenye kufanya hivyo ni Mungu, na anafanya hivyo kwao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama tunalielewa hili neno la Mungu. Baraka za Mungu ziko kwao nani? Kwao nani? Wamchao. Kwa hiyo kitendo tu cha mtu kutafuta maombi, kutafuta maombi huko na huko, wakati hamchi Bwana, kuna shida hapo, kuna tatizo hapo. Oh, yani mimi ninaomba, ninaomba, sioni majibu. Yani ninaomba sana, yani ninaombewa. Unamcha Bwana? Unamcha Bwana? Au wadhani ya kwamba maombi peke yake yanaweza kumshawishi Mungu? Lazima tuwe ni watu tunaomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao tunaenenda kwa haki, watu ambao tunayashika maagizo yake na kuenda katika njia zake na kuendelea mbele namna hiyo katika amri za Mungu pasipo lawama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hivyo ndivyo Bwana anavyohitaji. Na wakati mwingine hata kabla tujaomba, yeye anatenda katika jina la Yesu, kwa sababu ni kwa ajili ya wamchao. Zaburi 103 mstari wa 11. Zaburi ya 103 na mstari ule wa 11. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Sikia neno hivyo. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Aha. Lakini sio hilo tu. Sio hilo tu. Zaburi ya 33 mstari wa 18 mpaka 19. Zaburi ya 33 mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 19. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao. Jicho la Bwana li kwao nani? Wamchao. Jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao za mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili, oh, jicho la Bwana ambalo linakimbia huku na huko kwa ajili yao wamchao, wale ambao wanazingojea fadhili zake, anawaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nimekuwa nikiomba hapa na namwambia mtu huyu, na upande wa pili wanakiri, wanasema huyu tumetafuta sana kumuua, tumeshindwa kumuua mtu huyu. Ndiyo, hawawezi kumuua mtu anayemcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wataishia tu mahali fulani hivi kukutesa, kuletea magonjwa, lakini hawana uwezo wa kuitoa roho ya mtu amchaye Bwana. Wewe unayemcha Bwana lazima ujue huu ukweli kwamba vijapo vita vimekuja kwako, Zijapo roho za mauti zimekusonga, hazina uwezo wa kuondoa roho yako, kwa sababu yeye umchaye yupo kukuponya na nafsi za mauti na kukuhuisha wakati wa njaa katika jina la Yesu. Maandiko yanathibitisha kwamba wako malaika wa Mungu, wako malaika wa Mungu ambao wao kazi yao ni kupatrol, wanazunguka. Na sio kwamba wanazunguka wana shughuli, wanazunguka wakiwazungukia wamchao Bwana na kuwaokoa na hatari ya aina yoyote ile. Ndipo sasa utakapokuwa safarini au umelala usiku, umelala usingizi usiku, hujui kinachoendelea, kumbe wako watu wanakuotea, wako wanaoitafuta roho yako. Lakini wewe umchae Bwana, una haja kuwa na hofu, una haja kuwa na wasiwasi, kwa sababu Bwana huwa anatuma malaika zake, na hao malaika huwa wanazunguka huko na huko na kuwaokoa wamchao, kuwaokoa wamchao. Zaburi ya 34 mstari ule wa 7. Zaburi ya 34 na mstari ule wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ndio, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Oh, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu anawatendea mema watu wanaomcha siku zote. Wamchao Bwana wataona mema ya Bwana siku zote. Iwe ni wakati wa njaa, iwe ni wakati wa njaa, Bwana atawakumbuka wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawakumbuka wamchao wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa njaa. Zaburi 145 mstari wa 18 mpaka 19. Zaburi 145 mstari wa 18 mpaka 19. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Atasikia kilio chao wamchao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Zaburi 111 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Zaburi ya 111 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Mungu anazo ahadi zake nyingi. Biblia imejaa maandiko yenye ahadi tele kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya wote wamchao Bwana. Ndio maana ikiwa wewe ni mtu unayemcha Mungu, ndio maana ni muhimu kuwa na hofu ya Mungu. Na kama unaona huna hofu ya Mungu, unaweza ukamwomba Mungu akuwekee kicho ndani ya nafsi yako, ndani ya maisha yako. Unaweza ukamwomba Mungu. Kuwa na kicho mbele za Mungu ni muhimu sana. Hofu ya Mungu ambayo yenyewe utasikia sauti inakusemesha wewe, inasemezana na wewe pale ambapo unataka kukengeuka, pale ambapo unataka kufanya vitu vya ajabu vilivyo kinyume na Bwana, ikiwa unataka kwenda kinyume na haki mbele za Mungu, ikiwa unataka kwenda kinyume na njia za Bwana. Mtu anayemcha Bwana, Roho wa Mungu atakuwa anasema naye, atakuwa anamshuhudia ndani yake kwamba hilo jambo analotaka kulifanya ni jambo lisilofaa, lililo machukizo na litamletea shida kwenye uhusiano wake na Mungu. Tumche Mungu tupate mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yeye anafanya kwa ajili ya wamchao, Si kwa sababu tu wameomba, lakini ni agano aliloliweka. Ni neno ambalo yeye mwenyewe ameliweka kwa ajili ya watu wanaomcha, kwamba yeye atahusika nao, atahusika nao katika mema. Yatakapokuja mabaya atahusika nao. Hata waacha, hata wapungukia. Ndiyo maana kama wewe ni mtu unayemcha Bwana, huna sababu ya kukata tamaa wakati wowote, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeliangalia agano lake na wote wamchao katika jina la Yesu. Lazima kuna wakati Bwana atakutokea. Nasema ikiwa wewe ni mtu unayemcha Mungu, Mungu hajakusahau, Mungu hajakuacha, lakini kwa majira na wakati ambao yeye ameupanga, huyo Mungu lazima ataonekana katika maisha yako katika jina la Yesu. Maana Mungu hajawahi kumwacha mcha Mungu wake. Hakuna wakati amefanya hivyo. Akina Elizabeth na mume wake Zakaria wakiwa wazee, wazee lakini wanamcha Mungu, wazee, Mungu akawakumbuka. Mungu akawakumbuka akawapa mwana. Musa na mke wake, Ibrahimu na mkewe wakiwa wazee. Ibrahimu ana miaka 100, mke wake ana miaka 90. Watu ni wacha Mungu. Oh, Mungu akalikumbuka agano lake kwa ajili ya wamchao. Lazima Bwana ataonekana. Kuna wakati tu unakuja Mungu ataonekana. Wewe endelea tu mbele pasipokuwa na lawama katika jina la Yesu. Ndivyo alivyofanya Elizabeth na mumewe, wakawa ni wazee lakini wanaendelea mbele pasipo lawama, wakiziangalia njia za Bwana, ni wenye haki mbele za Bwana. Mungu akaliangalia agano lake. Oh, wakati wako unakuja, wakati utafika. Mungu hajawahi kumwacha mcha Mungu wake wakati wote ule. Kama jinsi ambavyo Yesu hakumwacha Lazaro aliyekuwa rafiki yake, bado alionekana katika familia ya Lazaro hata pale ambapo alikuwa amekufa, akaja katika familia ile. Na kuambia Mungu ataonekana katika familia yako. Mungu ataonekana katika biashara yako. Bwana ataonekana kwa wanao. Mungu ataonekana kwako wewe mwenyewe binafsi katika jina la Yesu. Maana ni Mungu ambaye siku zote anafanya mema kwao wamchao katika jina la Yesu. Na kuambia hakuna hasara ya kumcha Mungu. Oh, watu wengi hawana huo ufunuo. Hawana huo ufunuo. Wanadhani kwamba wanapokuja hapa wanapoteza muda. Anaona kuja ibada ni kupoteza muda, kwenda kanisani kupoteza muda. Wasijue ya kwamba Mungu anasema jicho lake linawaangalia wamchao katika jina la Yesu. Jicho la Bwana linakuona jioni ya leo. Jicho la Bwana linakuona jioni ya leo kwamba uko mahali hapa kumcha yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo hasara ambayo watu wanaipata wasijue, wasifahamu ya kwamba anapokuja kumcha Bwana, liko jicho la Bwana linamwangalia, liko jicho la Bwana linamfuatilia, liko jicho la Bwana linakufuatilia. Siku isiyokuwa na jina usiyoijua, Bwana atakutokelezea wewe katika jambo lako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Bwana anavyosema na ndivyo anavyofanya, kinyume na watu ambao wana akili za kibinadamu. Unajua akili za kibinadamu sio akili nzuri. Ni heri ukawa na akili ya Mungu na usiwe na akili ya kibinadamu. Maana akili ya kibinadamu unawaza kama mwanadamu, unatenda kama mwanadamu, unafikiri kama mwanadamu. Namna hiyo huwezi kumwona Mungu. Huwezi kumwona Mungu. Lazima uwe na akili za Mungu, akili za rohoni, na usiwe na akili za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaofanikiwa katika mambo ya Mungu ni wale ambao wanakuwa na akili na ufahamu wa rohoni. Acha kutumia akili zako mwenyewe. Akili zako mwenyewe haziwezi kukufanikisha, haziwezi kukusaidia. Akili zako ndizo ambazo zimekufikisha mahali ulipo. Unahitaji sasa kuwa na akili za rohoni. Unahitaji sasa kupata msaada. Ukipata akili za rohoni utaanza kumcha Bwana. Ukiwa na akili za rohoni utaanza kuwa na hofu ya Mungu.
Na tena utakuwa na tumaini katika yeye, katika jina la Yesu. Haitajalisha unapita katika mazingira gani, haitajalisha hivyo. Hutaangalia upepo kwamba unavuma kutoka kaskazini kwenda kusini. Hutaangalia jua kwamba leo jua halijaonekana. Hutaangalia mvua. Utakachojua ni kwamba jicho la Bwana linaniangalia mimi mcha Mungu wake katika jina la Yesu. Jicho lake Bwana linanifuatilia, linaniangalia, na Bwana hataniacha wala hatanipungukia katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Ndio maana umekuja hapa siku ya leo, jicho la Bwana linakuangalia. Jicho lake Bwana limeshakufuatilia. Bwana ameshajua mambo mengi sana tofauti na wewe unavyowaza, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye analo agano la kufanya mambo mema kwa ajili yao wamchao. Hilo ni agano ameliweka. Sasa ni juu yetu sisi kuwa waaminifu katika agano hilo na tukaendelea kumcha Bwana katika mazingira yoyote yale, tukaendelea kumcha Bwana katika hali yoyote ile. Lakini watu wengi wanapishana na wema wake Mungu, wanapishana nao. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia akili za kibinadamu. Leo kutokana na hili na hili na hili, mimi leo sitamcha Mungu. Sitamcha Mungu leo kwa sababu ya tatizo hili. Leo sitamcha Mungu. Umeshajiwekea negative. Umeshajiwekea tayari kikwazo. Jicho la Mungu tayari litakuweka pembeni, kwa sababu umetumia akili za kibinadamu na kuacha kumcha Bwana. Usijue kwamba kumcha Bwana ni chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima ziko ndani ya mtu anayemcha Bwana. Ndugu yangu, usiangalie lolote lile likakufanya hilo uache kumcha Mungu wako. Kamwe. Tuko wakati na majira mabaya sana ambayo leo kuwapata watu ambao wanamcha Bwana na kuenenda katika njia za Mungu katika haki, wakiyashika maagizo ya Mungu na kutembea mbele za Mungu pasipokuwa na lawama, ni shida. Kwa majira haya na wakati huu ni shida. Kuwapata watu kama Elisabeti, akina Zakaria ni shida. Na hilo ni tatizo linalotufanya sasa tuweze kukosa wema wa Mungu katika maisha yetu, sababu tunamcha Mungu kana kwamba ni watu wenye kifafa. Unamjua mgonjwa wa kifafa? Anaweza kuwa mzima hapa sasa hivi, mgonjwa wa kifafa, dakika 5 mbele hapa akakubadilikia mpaka ukashangaa kwamba huyu ni yule nilikuwa ninaongea naye, huyu ni yule ambaye alikuwa mzima hapa sasa hivi imekuwaje? Amepatwa na kifafa ghafla, ametupwa chini, ghafla anatokwa na povu, macho yamemtoka, huwezi kuamini. Sasa wako watu ambao imani zao ni za namna hiyo, ni za namna hiyo. Huwezi kuamini kwamba huyu ni mtu ambaye tulikuwa naye wiki hii, tulikuwa naye kwenye maombi, tulikuwa naye mahali fulani katika neno hili, na baada ya neno hili asionekane tena. Unashangaa, tulikuwa wote, alilisikia lile neno au hakulisikia? Wakati ule wa conference ya Pasaka tulikuwa naye hapa, tulikuwa wote, mbona alielewa lile neno, alielewa nalo au namna gani? Ameshapatwa na kifafa cha imani. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Maana Mungu ni Mungu ambaye anaachilia mema yake kwa wamchao. Wamchao, sio wenye kifafa cha imani, wamchao. Watu wanaomwamini Mungu pasipokuwa na shaka iwayo yoyote ile. Inyeshe mvua, liwake jua, imani yao iko pale pale. Upendo wao kwa Mungu, upendo wao kwa Yesu uko pale pale. Ana afya au anaumwa au yamempata kumpata, upendo wake uko pale pale, uko pale pale. Na sivyo walivyo watu wengine. Na ukiongea nao sababu lukuki, sababu lukuki, asijue ya kwamba atahesabiwa katika fungu la watu wasiomcha Bwana.
Na watu namna hiyo wasitarajie kuona wema wowote. Wewe binafsi upo katika kundi gani? Upo katika kundi gani? Unamcha Bwana au unachechemea katika kumcha Bwana? Nataka nikuambie leo, kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima kabisa. Uzima wetu, ulinzi wetu. Maana maandiko yanasema kwamba malaika wa Bwana wanaweka kituo na kuwazungukia wamchao. Hao malaika wa Bwana, hayo majukumu yao inategemea sana na jinsi ambavyo sisi tunavyokuwa waaminifu katika kumcha Bwana. Maana kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nami natumaini ya kwamba wewe ambaye umejihudhurisha mahali hapa jioni ya leo, umesikia neno hili ni namna gani ilivyo tabia ya thamani sana ya kumcha Mungu. Na shetani anachofanya, anatuletea wingi wa shughuli, anatuletea wingi wa mambo mengi na kuvijaza vichwa vyetu kwa mambo mengine mengi sana, ili tusiwe na sifa sisi ya kufanyika kuwa watu tunaomcha Bwana. Tuwe tumejaa lawama maisha yetu ya rohoni, tuwe watu wenye lawama, ili tusizione fadhili zake Mungu, tusiuone wema wake Mungu ambao unakuwa juu yao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo Mungu wetu ambaye anatusikilizisha neno hili yuko mahali hapa pamoja nasi ili apate kuachilia mema yake juu yetu sisi tuliokuja kumcha Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Nakwambia haijalishi kwamba tumekuja hapa wachache au tumekuja hapa wengi, fadhili zake Bwana zinakuwa juu yao wamchao, jina lake Bwana linakuwa juu yake yule amchaye, na hata kama ni mtu mmoja, Bwana wema wake atauachilia juu ya mtu huyo. Hata kama mtu huyo ni mtu wa namna gani, wema wake Bwana atauachilia juu yake. Maana yeye anachoangalia, sifa anayoangalia ni kwamba mtu huyu ni mtu ambaye anamcha Bwana, anamcha Bwana. Jioni hii umekuja mahali hapa, umekuja kumcha Bwana. Jioni umejihudhurisha mahali hapa, wewe umekuja kumcha Bwana. Na neno hili linakuhusu wewe kwamba Bwana anaachilia mema juu yao wamchao. Jambo gani ambalo unahitaji jioni hii? Huyu Mungu aliye mwema, na ni yeye peke yake mmoja aliye mwema, na jioni umekuja mbele zake hapa kumcha Bwana. Anataka kuachilia jambo gani ambalo huyu aliye mwema, huyu aliye mwema unataka akufanyie wewe uliye mcha Mungu, wewe ambaye umekuja jioni ya leo, umekuja kumcha Bwana, na huyo Bwana ni mtu aliye mwema sana, jicho lake liko juu yao wamchao. Unataka kufanya nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana, omba. Omba. Mwambie Bwana, asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya neno hili, maana Bwana nimepata kujua, nimepata kuelewa, na kama kuna mahali pa kurekebisha, rekebisha na Mungu. Mwambie Bwana, oh, nisamehe, maana mimi sijawa mcha Mungu. Ni mtu ambaye imani yangu imekuwa ni kama ya kifafa, ni kama ya mtu mwenye kifafa, ni mtu ambaye wakati mwingine ninaamini, wakati mwingine nimekuwa mtendaji, wakati mwingine ninakucha wewe, wakati mwingine ninajisahau, wakati mwingine nakuwa hivi na hivi. Njoo mbele zake Bwana, jicho lake liko juu yako wewe ambaye umekuja kumcha Bwana jioni ya leo, na yeye ni Mungu ambaye anaachilia mema siku zote juu yao wale wote wamchao. Paza sauti yako, omba, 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 omba. Mwambie Bwana asante. Tenda, ni mimi Bwana niliyepungua, ni mimi Bwana nisiyeamini, ni mimi Bwana sijawa mwaminifu, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ninakusihi.